Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linawashikilia watuhumiwa wengine wawili akiwemo raia mmoja kutoka nchini Rwanda ambaye anaitwa Ausuman Gahigiro, huyu ana umri wa miaka 48, na mtu mwingine anaitwa Winnie Bruno miaka 31, ni mkazi wa Kiwira, wilaya ya Rungwe. Hawa wanashikiliwa kwa tuhuma za kusafirisha dawa za kulevya aina ya bangi kilo 20. Watuhumiwa hawa walikamatwa tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika kizuizi cha polisi kilichoko eneo la Kayuki, barabara kuu kuelekea Kyela, ambapo watuhumiwa walikuwa ni abiria kwenye gari iliyokuwa ikitokea Kyela kuelekea Mbeya mjini. Askari baada ya kupata taarifa fiche waliweza kuweka mtego na ndipo walipofika katika kizuizi waliweza kuwapekua na kuwakamata wakiwa na hizo kilo 20 zilizofungwa katika vifurushi mbalimbali vya nailoni. Jeshi la polisi baada ya kubaini hivyo na kupekua, walikuta mizigo hiyo wakiwa wameiweka ndani ya begi la nguo kuonyesha kwamba ni nguo zao, lakini kutokana na umahiri wa jeshi la polisi, kitengo maalum cha kufuatilia matukio haya ya makosa ya madawa kulevya, akikusita kuona kwamba haya mabegi hayakubeba nguo isipokuwa yamebeba madawa ya kulevya. Sambamba na hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mkazi mmoja wa Mbezi jijini Dar es Salaam. Huyu anaitwa Maurus Samuel au Mtui, ana umri wa miaka 35. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali, meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 10 mpaka sasa hivi, lakini bado tunasubiri ithibati ya wataalamu kutoka idara ya wanyamapori au maliasili kwa ajili ya kuthibitisha uzito huo pamoja na thamani halisi. Kwa hiyo mtuhumiwa alitiwa mbaroni Januari 27 mwaka huu katika msako uliofanywa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na jeshi la uhifadhi TANAPA katika kijiji cha Mlungu kilichopo kata ya Miombweni wilaya ya Mbarali, na ndipo walipoweza kumkamata mtuhumiwa akiwa ameficha meno hayo kwenye mfuko wa sandarusi akiwa kwenye harakati za kutafuta wateja. Upelelezi wa makosa haya yote bado unaendelea. Upelelezi kuhusiana na haya madawa ya kulevya pamoja na nyara za serikali, lakini pia na upelelezi kuhusiana na huyu tapeli ambaye anajipatia fedha isivyo halali. Yote haya timu maalum zinaendelea kukamilisha upelelezi ili waweze kufikishwa mahakamani.